Watoto wangu wazuri wote ambao mnanitizama saizi, mama yenu Mama Love Kungwi, le superwoman mwenyewe kabisa, ujio wa viwango. Jamani, watoto wangu wazuri, natumai hamjambo, mko salama, mko vizuri. Watoto wangu wazuri, nina langu jambo nataka kusema. Watoto wangu wazuri, leo nimekuja direct na mada. Leo sina kutoa tangazo la bidhaa wala nini. Jamani, watoto wangu wazuri, dunia imekwisha. Dunia imekwisha. Yaani nikisemea dunia imekwisha, imekwisha kweli kweli. Siku hizi ndoa zimekuwa kama biashara, watoto wangu wazuri. Watu wanaoana asubuhi, wanaachana jioni, wanaoana mchana, wanaachana usiku. Yaani ameolewa usiku, anaachwa asubuhi. Basi ifike muda jamani, mtu kama hutaki kuoa usioe. Kuna baadhi ya wanaume jamani, niseme kwa leo naanza, kuna baadhi ya wanaume ni maadui watu, ni mashetani watu. Tunawaona ni binadamu, lakini kumbe ni maadui sana sana. Kuna baadhi ya wanaume hawana huruma na wanawake jamani, nikisemea kuna baadhi ya wanaume hawana huruma na wanawake, ni kweli. Kuna stori moja hivi, kuna binti huyo, si binti, alishawahi kuolewa akaachwa, lakini ikafika muda akasema yeye hataki tena kuolewa, anataka akae tu afanye maisha yake mwenyewe, anajifanyia biashara zake na alizaa na mtoto. Sasa akatokea jambazi la kiume, jana dume hatari lilikotokea from nowhere, watu wanasema nduli Idi Amini, likambembeleza we, bembeleza bembeleza mtoto wa kike, anamwambia mimi nilikotokea nimepata tabu sana, sitaki tena kuolewa, nimeamua bora nsiolewa. Mimi nitakuenzi, nitakufanyia hivi, nitakufanyia. Alafu wana mdomo laini, wana mdomo laini sana, wanabembeleza, wanabembeleza. Sasa kibaya, unapokuwa unamtaka binti wa watu na ameamua wewe umuoe, basi kama ulikuwa nayo hayo yako ya nyuma huko, una mashetani yako huko nyuma, unayaacha, unasema mimi sasa hivi nimeshaacha kila kitu, naoa, niendelee kukaa na mke wangu mpaka hapo kama Mwenyezi Mungu akujalia kuongeza mke wa pili unaongeza. Lakini sasa unajikuta mwanamme unamtamani mke na utamani na mwanamke pia, maana vya ndani unavitaka na vya nje unavitaka hivyo hivyo. Mwanamme unakuta una mwanamke nje, lakini baadaye unamuoa mke, unakaa naye mwezi mmoja. Katika huo mwezi mmoja, yule hawara yako ambaye uko naye unazungumza naye na kuchati naye na kufanya kila kitu naye, mke wako akikukuta mnapanga, kumbe unapanga uongo tu, unakuwa ushampigia simu, mke wangu atakupigia, utasema hivi, utasema hivi, tutasema hivi, tutasema hivi. Jamani, nyie wanaume wa aina hiyo, sijui tuwaite tuweke fungu gani, niseme ukweli, hamna huruma na wanawake. Mtu amehangaika, basi hasara uliomtia mtoto wa watu wa kike, alikuwa atakia afanyie harusi, basi wewe tena ndo umeshabikia lazima ifanywe harusi kubwa watu wajue, na wakati ulishaoa mara mbili huko nyuma, lakini ndo unataka tena ifanywe harusi kubwa watu waone, wajue umeoa, kumbe unajificha kivuli, unaficha yale mabaya yako, madhaifu yako. Mtoto wa watu unamtia hasara na kodi maholi, gharama mama zinatoka. Harusi mwezi mmoja tu, mke umeshamwacha, kumbe hawara yako ndo mwanamke wako na ndio uliofanya mpaka ndoa yako ikavunjika. Jamani, watoto wangu wazuri nyie wa kiume, sijui mko na tabia gani? Basi kama ulikuwa hutaki kuoa, ya nini umemuoa binti wa watu kumtia tena ila? Kwa sababu bora ungemwacha tu akaishi hivyo hivyo alivyotaka mwenyewe, kuliko umeshamtia ndoa alafu ushamwacha. Alafu na sisi wanawake tuna tabia moja, kaolewa mwezi mmoja tu bibi yangu kaachwa, ana ila, kumbe ila zinatoka kwa wanaume. Jamani, watoto wangu wazuri wa kiume, nyie baadhi yenu kama hamtaki kuoa, mkae hivyo hivyo na ujane wenu, kaeni msioe hata miaka dahari. Lakini mkishaamua kuoa unasema mimi naoa, natulia na mke wangu. Lakini leo unajikuta mke unamtaka na mwanamke hawara nje unamtaka. Sasa tukuelewe vipi kijana wewe? Na si kijana, mtu mzima hapo ulivyo ovyo, mtu mzima ovyo unajihashua ndo yale. Jamani, watoto wangu wazuri wa kiume, taireni.
Angalieni, kuna leo na kesho, mtazaa, mna watoto wenu, kuna wajukuu, vitu vinajirudia. Yaani unachomtenda mwenzio na wewe ndio unacholipwa, kinarudi kizima kizima. Usifikiri leo umemtenda mtoto wa watu, umemtia aibu, kuonekana kuwa kaolewa mwezi tu kaachwa, lakini kesho na kesho kutwa unakuja kupata jambo. Ndio maana watu siku hizi wanaroga. Nimegundua wanawake wengi wanapata hasira, wanaroga, wanakutundika, yani unakuta mahehe yako juu kule, kila ukienda kwa mwanamke mahehe yako juu. Siku hizi urogaji mpya. Mi nasema hivi jamani, kama mwanamume ukijiona hutaki kuoa, usioe. Kaa hivyo hivyo, hangaika mpaka mwisho wako, roho ikitulia ikisema nataka kuoa, oa. Alafu unakuta mwanamume huyo ana madhaifu yake kibao, mchafu, mbahili, alafu ana mdomo mwingi, alafu kujitia ufahari, yeye ndo nani, yeye ndo nani, yeye ndo anajulikana na huyu na yule. Jamani, watoto wangu wazuri nyie, unamtizama hmm. Tena utanitizama vizuri sasa tena sana. Jamani, watoto wangu wazuri nyie ambao hamjamaliza bado, msioe, msioe watoto wangu wazuri. Sasa baya, yaani yule hawara tena unaenda kumuoa tena, unamwacha mke wako unaenda kuoa yule hawara tena, unawatangazia watu, mimi ndo nitamuoa sasa, nitamuoa sasa. Kwani alokuambia wewe usioe nani? Alokukataza usioe nani? Na dini imekuruhusu kuoa, na ndio maana Mwenyezi Mungu aliumba talaka watoe wanaume, sio wanawake. Laiti ingekuwa sisi ndio tunatoa talaka, nyie kenge nyie, yaani tungekuwa tunawaacheni mpaka ngazi, tunaacha kila kitu, tungekuwa tunaacha memory, tunaacha kila kitu, mpaka makaburi yenu tungekuwa tunayaacha. Jamani, watoto wangu wazuri wa kiume, kama hamtaki kuoa msioe. Mnawatia fedheha watoto wa watu, mama zao wanasikitika, wanalia, wanaumia, lakini vile mtu anavolia kwa masikitiko yatakufika wewe. Kama si wewe, basi yatamfika ndugu yako au mtu wako yoyote. Tuombe stara jamani, tuombe manusura na watoto wetu wa kiume. Na mimi Mama Love Kungwi nina watoto wanne wa kiume. Watoto wangu mnanisikia, wanangu, hala hala na watoto wa watu wanangu. Mambo yanajirudia yanakwenda yanarudi, watoto wangu wa kiume nyinyi. Mi mama yenu nikifa leo na kesho mtakuja kuyakumbuka haya maneno yangu. Msiwatendee ubaya wake zenu. Mmeshaweka ndani ya nyumba alafu mnawatesa, mnawaonea. Jamani, watoto wangu wazuri, mi leo sina la kusema zaidi. Niwatakie kila la heri wale ambao wameachwa, watapata waume wengine wenye heri na wao. Na wewe ambaye unasema mimi sitaki kuolewa, usiache kuolewa shogangu kwa kuogopa talaka. Talaka tumeumbiwa binadamu. Olewa mtoto wangu mzuri, olewa hata mara 100, hata mara 10,000, wewe olewa tu, ili mradi unaolewa, sio zinaa. Olewa mtoto wangu mzuri. Mi mama yako Mama Love Kungwi la Superwoman, hapa nilipo tayari ndoa ishapita nyingine. Je, wewe mtoto wangu mzuri unaogopa kuolewa nini? Kwa hiyo watoto wangu wazuri, habari ni hiyo. Niwatakie kila lenye heri na nyinyi, siku njema. Love you all.